Another day, another exciting feature, na najua mkituona nje, then you know we're about to bring you an amazing story from a farmer who's doing absolutely well in this sector. Now, like we told you at the beginning of the program, we are now embarking on a new journey on the use of renewable energy sources, yani ile tunaita clean energy, the use of biogas, the use of solar energy. And to learn so much about that, tumeanzia safari yetu hapa Kirinyaga County. This particular village is called Mukinduri, and we are going to be meeting a family who initially walikuwa katika ile kikundi ya kukata miti, wanaenda wanaitumia kama kuni, but now they have changed, they are practicing sustainable agriculture na wanatumia ile samadi ya ng'ombe, wanaigeuza inakuwa biogas, and they take it back at home and they cook with it. So how does that work? Unachukua samadi ya kiasi gani? Unachukua saa ngapi? Unaitengeneza kiaje? We are going to be learning all that right here on this feature with the family of Mr. Wachira. Come, let's meet them. Hoji hoji.
Hi.
Karibu.
Catherine, Mr.
Yes.
Wachira, Habari ya leo?
Hi, hi, fine.
Mzuri sana.
Vizuri kabisa.
Naona kazi inaendelea hapa.
Mhm.
Eh.
Hebu kwanza tu before hata tuingie kwa details tu vizuri, nini exactly mnafanya saa hizi?
Mhm. Tunaeka hizi ndio tuziweke kwa hii
Hizi ni nini?
mavi ya ng'ombe.
Mavi ya ng'ombe, si ndio?
Ehe.
Alright.
Mhm.
Unajua kuna wakulima wengi wameweka ng'ombe, wameweka wanyama wa kila aina, but hawatumii hii mavi ya ng'ombe venye nyinyi mnaitumia.
Aha.
Sasa ningependa kuingia kwa details nielewe mlianza kuitumia lini na imewasaidia aje kama wakulima, si ndio?
Mhm.
Lakini before we get to that, nataka kuelewa safari yenyu, nyinyi mlianza ukulima wakati upi na pia mnalima nini hapa kwa shamba yenyu?
Okay, tunaweka kuku, tuko na sungura, tuko na ng'ombe, tunalima kahawa, mahindi, maharagwe, bananas, sugar canes.
Wewe hata unaendanga kwa soko kweli kununua chakula?
Za zingine
Ulianza kazi ya ukulima mwaka upi?
kitambo sana, kitambo.
Na mmekuwa mkiifanya pamoja kama familia?
Mhm.
Alright. Venye nilikuwa naingia pia niliona ni kama kuna watoto wako na gumboots pia wao umeanza kuwafundisha vitu za ukulima.
Kabisa.
Kwa nini ni muhimu sana wao pia wajue kile ambacho mnafanya?
Okay, unajua kulingana na masomo ya siku hizi ni CBC. Sasa inabidi wakienda shule wanaifanya, wakikuja nyumbani wanafanya practically. Sasa inabidi hata wao wafanye. Haya tena naweza kuwa siko na hii kitu mpaka iwekwe daily. Sasa mpaka tuwafundishe ndio hata wao kama hatuko wanafanya na wanafanyanga.
Right. Unajua sana sana siku hizi utasikia wakisema, oh, watoto wa siku hizi hawapendi mambo ya ukulima, hawapendi mambo ya uchafu. Wewe venye unaona ukifundisha hawa wako, reception yao ikoaje, attitude yao towards ukulima imekuwaje?
Kwanza ya kijana iko juu sana, juu sana.
Ya kijana iko juu, ya wasichana
Wako tu lakini yao si juu kama ya msichana, ya mvulana. Ya mvulana ako sawa.
Ako sawa.
Ni determined kukuwa na hiyo kitu ndani yake.
Na wewe sababu wewe ni mwanamke na uko hapa, ni nini tunafaa kufanya ndo pia sisi jenda ya kike tupende masuala ya ukulima, tusiachie tu akina Mr. Wachira hapa ndo wanaifanya?
Sasa inakuwa hiyo iko ndani yako. Unaweza kuwa unafanya kitu ingine na bado unaendelea na ukulima. Juu hata uende wapi uende wapi, mwisho yake utarudi tu nyumbani. Uajiriwe kazi, after retirement unarudi wapi?
Kwa shamba.
Home. Sasa itabidi ujikaze tu na ujikakamue ndio uweze kuendelea na hii maisha.
Right. Good. So sasa tuingie hapa kwa ile kazi ambayo inafanyika hapa. Naona mzee ako busy.
Mhm.
Nyinyi mlianza kufanya hii kazi ya kuconvert animal waste, hii mavi ya ng'ombe into gas yenye mnatumia kwa nyumba kupika, si ndio?
Mm.
Wakati upi ndo mliamua wacha tuachane na hii gas ingine kuja tutumie ile ya mavi ya ng'ombe tuko nayo?
Mhm. Okay, last year 2024 na ilikuja na hii Kirima Dairy. Wakatufunza, wakasema wanaweza penda kuona wakulima wao at least wa upgrade kutoka kwa kuni ama kwa kununua gas, tujaribu na hii, na tukakuwa interested. Ndio wakakuja wakaangalia kama uko na ng'ombe, wakaona ng'ombe tuko nazo za kutosha, wakaona tunaweza wekewa hii kitu. Sasa kutoka hapo wakakuja tukajaza form, wakashikania na Cooperative Bank nao wakakuja wakaangalia, wakaona iko sawa.
Na tukaendelea.
Venye walikuja kuwapatia hiyo mafunzo, hiyo ni kitu ambayo mlikuwa mmesikia before ama kwanza mlikuwa mnashangaa huku kunaendanga aje, kwa sababu mlikuwa mshazoea kutumia kuni ama hii gas ingine ya kufill. Hiyo venye mlikuwa mnafundishwa kwenyu mlichukuliaje?
Ilikuwa nzuri juu tuliishika na tukaiweka kwa maanani. Ndio maana tukaamua tutaijaribu. Na after kuijaribu tukaona iko sawa. Inatusevia pesa. Kama saa zenye tulikuwa tunaenda saa zingine hakuna pesa ya kununua gas, tunakata miti. Unaona bado tunaenda kuharibu environment.
Mazingira.
Okay, sasa tukaona hii kitu acha tuijaribu. Chenye kimeanziwa ukikijaribu at least tuone itakuanje. Na imekuwa at least msaada kwetu.
Right. So Mr. Wachira, sahii hakuna kukata miti.
Hakuna kukata miti.
Umetoka.
Hapana.
Unajua kuna mkulima ambaye anawaangalia saizi na yeye ako na plans za kwenda kukata miti yake leo apike kwa sababu yeye anatumia kuni. Wewe unaweza mwambia kwa nini awachane na hiyo miti akuje kutumia ile samadi ya ng'ombe yenye ako nayo?
Kila mkulima akipata ng'ombe moja mbili, ni mzuri awe na hii kitu ya system ya biogas. Kwa maana hii kitu na mazingira ni muhimu sana.
Right.
Mazingira inakuwa sawa. Miti yangu kwa shamba yangu iko kabisa.
Right.
Kuzuia nini mchanga usiende na maji, ili hewa tunaibadilisha kabisa, na mambo mingi sana ya miti ile inatakikana na serikali tufanye. Kwa hivyo tungewaambia wakulima ni mzuri si vizuri kupoteza hii cow dung ya ng'ombe.
Good. Good. Sasa nataka mtupeleke kwa hiyo step by step, mahali inaanzia huko kwa ng'ombe, venye tunaenda tunachukua hiyo samadi hadi inageuka inakuwa gas pale kwa nyumba, si ndio? Tunaanzia wapi? Leo nataka pia nifanye na nyinyi mnifundishe. No, by the time naenda mali naenda, pia mimi hiyo ng'ombe yangu yenye niko nayo naweza fanya hivi, si ndio?
Kwanza tunaanzia kwa shamba, kozi ng'ombe hawezi pata mavi bila kukula.
Good boy. Kama hajashiba hiyo siku hakuna kitu uta
Ng'ombe akikosa kushiba ujue hata ngazi hautapata. Kwa hivyo tunaanzia kwa shamba, na kwa shamba tunakuwa na hii nyasi na mahindi, chakula yote ya ng'ombe tuko nayo.
Right.
Sasa tunakata hiyo nyasi ingine tumeweka kule kwa store. Sasa tukiweka pale tunasiaga na ile mashini. Sasa tunawekea ng'ombe, ng'ombe akashiba, akakula, akalala, akatupatia maziwa, akatupatia cow dung.
Anakula. Good.
Sasa tukipata mavi ndio tunafagilia ile ya kuosha.
Oh, good. Kwa hivyo mtu asidhanie safari inaanzia hapo kwa mavi, inaanzia huko kwa shamba.
Hapana, ai, aha, chakula muhimu.
Chakula muhimu. Good. Tumepea ng'ombe wetu chakula vizuri, ameshiba vizuri, amelala, ametupatia maziwa na ndio hii pia ametupatia the cow dung. Huwa tunaicollect aje? Collection pia ni saa ngapi? Naweza amka tu saa yote niamue wacha niende nichukue, ama kuna ile mtaratara yenye inafuatwa hapa?
Okay.
Tupeleke step by step.
Okay. Haya. Tukitoa hii mavi tuna asubuhi sasa, ya asubuhi.
Saa ngapi ndo mnatoa? After me milk ama before me milk?
After kumilk.
Good.
After kumilk unachukua mavi yako, tunaileta hapa. Tunairogota kwa ndoo. Unaweka ndoo mbili.
Sasa kama hii ni ndoo moja.
Hii ni moja na hii ni moja ingine.
Is this the collection per day?
Yeah.
Kila siku wanatoa hii waste yote?
Ndio zinakuwa mingi, lakini sasa itabidi kulingana na kipimo yenye umeambiwa upimie. Sasa tunapima ndoo 4. Maji ndoo 8.
Oh, kwa hivyo biogas iko na kipimo yake.
Yeah. Exactly.
Eh? Na hiyo
Kulingana na ile size yenye umewekewa. Unaweza wekewa ya jiko tuseme kama 3, 4, sasa itategemea na zile jiko zenye unatumia kupikia.
umewekewa. Good. So hii design ambayo mumewekewa, ule expert mwenye alikuja hapa courtesy of your cooperative society, hiyo yenye sema inaitwa
Okay. Kirima Dairy.
Kirima Dairy, which is supported by the Cooperative Bank.
Yeah.
Expert wenyu venye alikuja aliwaambia kipimo yenyu ni mnaweka 2 buckets of okay.
2 to 4 ratio ya 1 to 2.
Okay.
Bucket moja ya mavi, ndoo 2 za maji.
Okay.
Na pande tunastahili kuweka bucket 4 za mavi, bucket 8 za maji.
Alright. So tukienda kucollect pale hiyo asubuhi uta collect bucket 4.
Yeah.
Right. So itakuwa imejaa hivi. Na uko na ng'ombe wangapi?
Unapima inaja. Niko na ng'ombe wa 4 saizi.
So those 4 cows wako enough kukutengenezea hii biogas.
Yeah.
Kabisa.
Unajua kuna mtu anaweza sema, ai, mimi niko na ng'ombe tu watatu, watatosha ama ningoje niongeze wakuwe kama 20. So unaweza ambia juu mkulima mwenye anadhania, wangu ni kidogo, wacha ningoje niongezee.
Anaweza hata kama ako na ng'ombe mbili, anazifeed vizuri, zinakula vizuri, zinakunywa maji, aziweke tu vizuri, hata hizo mbili anaweza ekewa.
So tukishajaza ndoo yetu, hii imetoka direct mahali ng'ombe wako, si ndio? Tukishaeka hapa, what is the next step? Naona mnakoroga, what is happening here?
Okay, ukishaweka hivi ndio unatoka kwa hapa unaziweka kwa hii. Kuna hii container ingine nyuma yetu hapa.
But what were you doing here? What is nini mnafanya hapa?
Just kwenye imetoka tumeiweka ndio tuziweke kwa ndoo.
Oh, so mkiitoa pale hapa.
Yeah. Inakuja direct hapa. Yeah.
So hapa ilikuwa kuchota kuweka kwa ndoo.
Oh, exactly.
Hapa ni kuchota tu.
Kuna na si mulisema tunafaa kuwa na ndoo 4 of the powder.
Yeah. Sasa huwezi weka zote pamoja kulingana na hii kipimo yetu ya kupimia. Juu ni inatosha tu 2 za mavi, 4 za maji.
4 za maji. So tukishatoa hii tutaweka ingine.
Yeah. Ndio hiyo.
Good. So tukishajaza hivi tunakuja hapa.
Hapa.
Hapa tunafanya nini?
Tukikuja hapa tunaziweka zile ndoo mbili za mavi hapa.
Sasa hii already hapa ni nini iko?
Kuna mavi na maji sasa. Hii ni yenye sasa nimeweka mbili ndio nikuje niweke zile zingine.
Oh, hii ni yenye ilikuwa. Oh.
After kumalizana na hii ikiingia huku nikuje niweke hizi zingine hapa.
So sasa hii tukiweka hii tutakuwa tumeweka 4.
Yeah.
So can I bring them?
No, not yet, cause hatujawachilia hii ndio ingie kwa hii.
Oh, so okay.
Yeah. Hii kipimo ni ya 2 za mavi na 4 za maji.
2 na 4 ya maji. In case mtu akose kufuatilia hiyo kipimo, tuseme hii round amue nimeweka 3 na aliambiwa vizuri ni ya kuweka 2 na 4.
Exactly.
Pelo sasa kuja sasa.
Nini itafanyika?
Kazi yako imeingia.
Unaharibu ngazi yako. Hii kitu inastahili kwa hiyo kipimo mpaka uiweke.
Good.
Juu ukikataa kuweka hivyo itaharibu hii ngazi yako.
Okay.
Na ikiharibika sasa hasara ni kwako.
Kwako.
Yeah.
Kwa hivyo ile kipimo yenye uliambiwa na expert wakati alikuja kukufanyia installation lazima uifuate.
You have to. Ndio hiyo.
So hapa ni kumix.
Yeah.
What are you trying to achieve? Inafaa kukupatia consistency ya aina gani ndio useme sasa tuko tayari kupeleka pale?
Ikuwe smooth na isikuwe na particles kama hizi. Hizi ndizo tunatoa hizi. Hizi.
Oh.
Hizi wastes.
Oh.
Hizi ukitoa unashika na mkono, ndio hiyo sasa.
Kama hii hizi.
Hizi. Unatoa hizi.
Ikiponyoka hiyo ingie huko kwa bio, huko kwa gas yetu.
Haifai juu ushafunga hapa.
Oh.
Hapa kuna kitu umefunga nayo, sasa iwezi pita hapo.
Haiwezi pita.
Mpaka unazungusha uangalie vizuri, unatoa all the particles, ukizitupanga kando.
Good.
After that unaachilia sasa inaingia.
Na hapa ndo watoto wanapenda. Naona huyo ana smile kabisa.
Kabisa.
How are you?
Fine.
What's your name?
Bridget.
Bridget. Na what's your name?
Shabe.
Shabel. Huyu ndo tumeambiwa wewe ni mkulima hodari.
Yeah.
Lakini sasa team ni gani? Man U? Alright. So tukimaliza kuitengeneza tuko sawa ama bado?
Aya,
Niendelee?
Bado
bado.
Bado. Na toe hii, tutoe hii
wanafanya nini? Toeni hiyo chafu.
Na sasa ukimalizana na hii ndio unatoa sasa na mkono.
yenye iko juu.
Ndio uweze kushika kila kitu. Juu kutumia hii huwezi shika hizi particles. Sasa mpaka utoe hizi
Naweza weka hapa chini tushike.
Unaweza tu weka.
So sasa hii tunatafuta hizo particles.
katutoe. Ehe. Alafu uchanganye mpaka ikue smooth. Huwezi kuwa unashika hizi kubwa kubwa hivi.
Oh, kama hii sasa hiyo unatoanisha toanisha.
Yeah. Yeah. Hivyo.
Na huwa mnaifanya kila siku asubuhi.
Every day.
Hiyo gas yenye mtatengeneza kama leo asubuhi tukishaeka hiyo yetu ya 4 buckets of cow dung and 8 buckets of water, itakulast kwa muda mgani kupika kwa nyumba?
Yeah. Aya, leo, kesho na hata kesho kutwa.
Oh. Na
Lakini ndio hii kitu iendelee tu kujitengeneza ndani, haustahili kuwa unaweka leo unaacha kesho.
Unaruka kesho. Kwa sababu nilikuwa nikuulize hivyo, kama inakaa mbona mnaweka daily, si uruke siku moja?
Ehe, ni continuous journey. Hapana, huwezi ruka. Juu tuliambiwa huwezi ruka mpaka uweke. Ndio ikuwe continuous.
Okay.
Juu tuseme umeacha leo, umeacha kesho, umeacha hiyo siku ingine, bado ukikuja huku utapata ishaisha.
Right.
Utangonjea sasa karibu tuseme kama siku mbili hivi ndio inini tena.
Na mbona mnatumia specifically ya ng'ombe? Si kuna kuku, kuna goats.
Kwa nini mna prefer hii biogas yetu itengenezwe na samadi ya ng'ombe?
Kulingana na wataalamu wenye walitufunza, walisema specifically mpaka ikue ya ng'ombe.
Uweze mix na kitu kingine?
Hapana. Alafu kuna hii kitu, tuseme umespray ng'ombe zako ama umepea ndawa za minyoo.
Okay.
Hiyo mavi huwezi eka. Ita contaminate ngasi yako.
Oh. Okay.
Sasa itabidi uipee siku 3.
Hiyo withdrawal period.
Yeah.
So kama tume hiyo kuspray hata hii ya nje ya kutoa ticks.
Yeah.
Kama umespray usichukue hiyo samadi ya hiyo siku.
Yeah.
Oh, okay.
Unaipea 3 days.
Na kama
Ukiweka kando, unatoa direct unapeleka kwa shamba.
good.
After that ndio sasa unarudia hiyo kuendelea na kuweka.
Na sasa kama ng'ombe alikuwa anafanyiwa tuseme vaccination tu, amekuja kudungwa ile shindano ya kawaida, kama ni ana the normal vaccination plan, can I use hiyo samadi hiyo siku?
No.
Pia vaccination hakuna.
Yeah.
3 days.
Yeah. Dawa za minyoo, kusprayiwa na ama hivyo sasa huwezi tumia hiyo for 3 days.
Vaccination. Good. Right.
So itabidi tuseme kama ni mmoja ameambukizwa na ugonjwa fulani, unamuondoa kwa wao wengine ndio uweze kutumia hiyo uchafu ya hao wengine.
So pia kama ni mgonjwa, unaona signs zake hakai vizuri leo, usitumie hiyo samadi.
Borake tu amepewa ndawa. Kama hajapewa haina shida.
Okay.
Lakini akipewa ndawa uweke, ina contaminate gas.
Right.
Yeah.
Na kama ni mgonjwa, unapata ako mgonjwa lakini hajapewa dawa, unaweza tumia hiyo samadi bado.
Yeah.
Okay. So hii ni maji ndoo ngapi? Mkulima wangu mdogo? Hii ni ya ndoo ya pili. Sasa hii tutakuwa tumeweka maji kiasi gani?
Hii sasa hizi ni nne sasa ikijaa hii kitu imepimiwa ya kuweka 2 za mavi, 4 za maji.
Na 4 za maji. So sasa hii tumemaliza.
Yeah. Yeah.
Okay. Lakini bado umesema consistency haiko chenye mnataka. Tuendelee.
Yeah. Iko ready sasa.
Tuko sawa?
Iko ready.
Tuko sawa?
Yeah.
Are we ready?
Yes.
We are ready.
Yes.
What makes you think we are ready? Umeona nini ndio ukajua tuko ready?
Kwa sawa.
Eh?
Iko sawa.
Iko sawa. Good. Mkulima wetu mdogo amesema tuko sawa. Na akisema tuko sawa inamaanisha tuko good.
Sawa.
So sasa ni kwenda huku.
Yeah.
Haya.
Tuifungulie.
Yes.
Yeah.
Mtuoneshe sasa tunafungulia wapi?
Hapo.
Mkulima ndo huyo. Wewe. Wewe, hey, come on.
Ondoka mbele, ondoka shabele.
So hapa inapita ikienda huku ndani.
Yeah. Huku ndani. Yeah.
Oh.
Si unasikia inaingia.